And gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. One among the trending things huko mitandaoni ni kuhusu hii issue ya Muna Love. Muna Love ameandika kwenye peji yake ya Instagram kwa uchungu mkubwa sana na emoji za kulia nyingi sana sana, akionyesha kusikitishwa na watu ambao wamekuwa wakimwandama kwamba mtoto wake huyu sasa ambaye amempata anaweza akampoteza kama alivyompoteza Patrick. Wengi wamekuwa wakimhutumu Muna Love kwamba anafanya mambo ya shiriki, yani mambo ya giza kwa watoto wake ili aweze kufanikiwa kimaisha. Sasa Muna Love ameshare moja kati ya ujumbe ya mtu ambaye amemtumia, na yeye pia kaandika kwa maneno mazito sana na pia akilia, na watu wengi wamemwagika sana kwenye comment section, wamempa pole kwa hili ambacho amekiposti. Sasa huyo mtu kaandika hivi: ndio maana huyo mtoto ameanza kumpost kama unampenda kumbe una jambo lako. Da, huyu malaika utamua kwa mateso sana kama Patrick. Analia hadi mtu unasikia maumivu yake. Wananchi sasa hivi hawezi kumwazia mabaya huyo malaika, ila akifa ndo utajua hasira za watu, watakusema mabaya kwamba umemtoa kafara. Watu wazima wenye hekima zao wamekaa pembeni wanaangalia mchezo au maigizo yako. Najua huu ujumbe utakuumiza, ila naomba unisamee sana. Please mrudie Mungu kweli na kubali kuwa maskini kama Dickson na utaanza upya vizuri kwa sababu ya support kwa watu na kwa Mungu. Hivi ndivyo huyu shabiki mmoja ameweza kumtumia ujumbe mzito Muna Love. Muna Love naye alikuja akamjibu na akaandika hivi: Yesu kwa Patrick imetosha kipimo cha imani. Huyu Mungu niache, nionee huruma. Nimemaliza maneno yote. Nasikia uchungu mkali sana. Fikiria hawa watesi wangu wanavyosubiri kunicheka. So Muna Love alikuja akaandika kwenye caption chini ya hizi post mbili ambazo nimesoma, akasema hivi: hii slide ya pili, Yesu, kaeka emoji vya kulia, akasema Yesu, nitazame kwa huruma yako, kabla sijapata mimba nilikuomba ukinipa mtoto tena nitamuita Testimony, na atakutumikia, atakutangaza duniani kote, tutajivunia wewe. Sasa mbona yale ninayofanya tuliyokubaliana najitahidi kumweka kwenye makubaliano, wewe unajua maisha yake. Angalia watesi wanavyonisubiri yatimie, wanicheke na kunipa majina ambayo sistahili. Yesu, naumia. Tazama huyu mwingine ameshaniita jina ambalo sistahili mbele zako. Nitendee Yesu. Nakubali majaribu yote, lakini hili lisitokee lolote, sitaamani kukuacha. Nimeona mengi makuu umenitendea, hili sitaki hata kusikia. Mfanye Testimony akawe ushuhuda wako wa kweli. Hii slide ya pili nikisoma natamani kufa. Yesu nihurumie. Huku vyote ameweka viemoji vya kulia. Tazama watesi wangu, tazama hizi fimbo, tazama wanaosubiri kusikia wanachotamani. Yesu, nikumbuke hata kwa sadaka zangu na kujitoa kwa watu wako. Najiona kukata tamaa na kuchanganyikiwa. Niokoe mimi jamani, nisaidieni maombi. Huku ameweka viemoji vingi vya kulia. Ikumbuka pia mtoto wake Patrick alifariki miaka michache nyuma iliyopita, na baada ya hapo mengi yalizungumzwa sana, wengine wakimpa hizo shutuma za kwamba kifo cha mtoto wake ilikuwa sio ya kawaida, na amempata mtoto mwingine tena. Bado watu imagine wamekuja kusema kwamba hata huyu pia atafanya yale yale ambayo walidhani alimfanyia Patrick kipindi cha utoto wake mpaka akafariki. Sasa hapa wanamsema hivi kwa sababu ya maisha yake ambayo amekuwa akiishi. Yani we all know kwamba Muna Love amekuwa akiishi maisha mazuri, anafanya surgery, ana travel hapa na pale, anafanya shopping. Na wengi wanaamini ni maisha ya shortcut, kwamba sio pesa halali, kwamba kuna namna ambavyo Muna Love kafanya ili kuweza kuyapata hayo mafanikio. So comments ni nyingi, watu wamemwagika. Naenda kusoma baadhi ya comments.
Hapa Wolper amesema, na mlaani aliyeaminisha watu, wewe umeua uzao wa tumbo lako uliyebeba kwa mateso miezi 9. Ifike mahali watu mwache hizi mambo. Kafara mnaijua nyie sasa, huyu Muna ana hela gani ya kusingiziwa kafara? Muna, embu usisome hivi vitu, kwani uwezi bila kusoma usisome, acha wanaokuamini wakuamini. Mwingine kaandika this is my mother, kasema Mungu wetu hata kuacha mamii. Mwingine ni Philemon Agrey kaandika hakuna baya litakalompata mtoto katika jina la Yesu. Tunavunja kila aina ya laana na maneno mabaya yanayotamkwa na wanadamu, na mtoto atakuwa mzima na ataishi katika jina la Yesu Nazareti. Mwingine kaandika dada yangu jamani, don't worry, Mungu wetu mkuu yupo pamoja nawe na mtoto wetu, and trust me, no weapon itamsogelea. Just relax and let God do his work, just like his name testimony. Amin. Na ushida mzito unakuja juu ya huyu Mungu wetu venye anaenda kumuonekania mtoto wetu. Shetani mwenyewe atajua hapa sio, na kamwe ato mjaribu tena. Mwingine kaandika hebu jaribu kaa mbali na mitandao kwa muda huu, mlilie Mungu kwa maombi even for a month, huku utachanganyikiwa na hakuna faida. Please Muna, be strong, hili ni lako sio la jamii, hakuna msaada huku my dear. Mwingine, watu wana ujasiri jamani, unawezaje kumtupia mama mzazi maneno kama haya? Ui, nimewaogopa binadamu. Mungu wewe unaishi, muokoe huyu mtoto, mauti simpate, aishi aje kuyasimulia matendo yako makuu. Mwingine, Muna, huyu mtoto ataishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maneno ya watu yasikukumbushe na kukosesha amani dada. Mwenyezi Mungu ampatie uponyaji testimony wetu. Anyways, comments ndo kama hivyo, ni nyingi mno. Ukitaka kujua zaidi, for more trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.